Nataka tuangalie matokeo makubwa mawili yanayotokea wakati Mungu anajifunua wazi wazi kupitia Yesu Kristo katika maisha ya mtu. Yohana 1:14 anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema wakati neno alipovaa mwili akajifunua katika utukufu wa kimungu, kilichotokea katika maisha ya watu ni neema na kweli ya Mungu kudhihirika katika maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nini kinatokea wakati Mungu anafunuliwa kwetu? Sema neema.
Neema.
The grace of God. Huwezi ukapata neema ya Mungu pasipo Mungu kudhihirishwa kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Huwezi ukapata neema ya Mungu pasipo Mungu kudhihirishwa kwenye maisha yako. Mwanzo 22:10-13. Pasipo udhihirisho wa Mungu, you cannot find the grace of God in your life. So manifestation of God must be there.
Mwanzo 22:10 hadi 13.
Yes.
Ibrahim akanyosha mkono wake,
Ibrahimu akanyosha mkono wake,
akitwaa kisu ili amchinje mwanaye.
Ndio.
Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni, akasema, Ibrahim, Ibrahim.
Yes.
Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee.
Yes.
Ibrahim akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahim akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanaye.
Haleluya. Ibrahimu akamtoa yule kondoo awe sadaka ya kuteketezwa badala ya nani? Ya mwanaye. Sikiliza, ilikuwa ni ishara, kilikuwa ni kivuli cha neema ya Yesu Kristo anapodhihirishwa katika maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So Abraham alikuwa ni mtu ambaye Mungu ameziweka ahadi nyingi, na sio nyingi tu, ni ahadi kubwa mno, ahadi ya kuwa baba wa mataifa. Ili ile ahadi itimilike, ilihitajika neema ionekane. So Mungu kumwambia Abraham kwamba mtoe mwanao wa pekee, alikuwa anataka amwambie au aoneshe kwamba ahadi za Mungu juu ya watu wake hazitatimilika kwa nguvu zenu, hazitatimilika kwa akili zenu, bali kwa neema ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa neema ya Mungu.